Kupitia kongamano hili, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatumaini kwamba kongamano hili litapata nafasi ya kujadili kwa kina, litakuwa na nafasi ya kubainisha mazuri tuliyoyafanya katika kipindi chote, lakini pia litaainisha changamoto zilizopo katika utekelezaji wa udhibiti wa ukimwi nchini, lakini pia na ushauri kwa serikali wa nini tufanye kwa pamoja ili kuzuia maambukizi na hatimaye Tanzania kuifanya iwe salama bila kuwa na ukimwi ifikapo mwaka 2030. Taifa hili linahitaji watu wenye nguvu kazi, lakini pia hata Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amesisitiza na ameonyesha dhamira ya kwamba anataka kuona Watanzania kila mmoja akifanya kazi kwa bidii. Sasa hatuwezi kufanya kazi kwa bidii bila kuwa na afya njema, bila kuwa na kuondoa haya magonjwa yanayoambukiza na yale ambayo nayo pia yako kwenye msambao huo. Haya yote ni malengo ya serikali yetu. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema zingatia usawa, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa ya mlipuko. Kauli hii imekuja wakati mwafaka kwa taifa letu, kwa sababu tunahitaji kulihamasisha jamii yetu, lakini pia mtu mmoja mmoja kuzingatia usawa wa kutoa mchango wake katika kufikia azma ya kutokomeza maambukizi mapya ya VVU, hasa kwa vijana wetu ambao kwa mujibu wa takwimu inaonekana wanachangia kwa kiwango kikubwa cha maambukizi mapya. Hivyo basi, nitoe rai kwa jamii kutumia nafasi hii kutafakari upya nafasi walionayo na hasa katika kupinga na kuongeza nguvu kwenye masuala yote na tabia zinazochangia maambukizi mapya ikiwemo unyanyapaa, ukatili wa kijinsia, mila ambazo pia zinachangia maambukizi hayo, ngono katika umri mdogo, lakini pia jambo kubwa ni kuporomoka kwa maadili na tabia nyinginezo ambazo zinachangia maambukizi kuwepo. Tusikubali mtoto wa Tanzania azaliwe akiwa na virusi, iwe ndio njia sahihi ya mahali pa kuanzia. Tusikubali mtoto anayezaliwa kuanzia leo Mtanzania azaliwe akiwa na virusi. Kwa hii sasa lazima tuende nalo kutoka mijini mpaka vijijini, kwa wakina mama pia kupata elimu, kwa wakina baba pia kupata elimu. Haya yote yatawekewa mikakati kupitia kikao chenu. Lazima niwashukuru wadau wetu wa maendeleo kwa namna wanavyojitokeza, na kipekee kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nirudie tena kuwashukuru wadau wote mlioko hapa kwa kufanya kazi mzuri kwa pamoja na serikali katika utekelezaji wa miradi mbalimbali inayopelekea kudhibiti maambukizi mapya ya ukimwi. Lakini kupitia wawakilishi na wadau wetu wa maendeleo mlioko hapa, nataka niwahakikishie kwamba serikali iko tayari na inaendelea kuungana nanyi katika kupambana au kwenye mapambano haya ya kudhibiti maambukizi mapya ya ukimwi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwahamasishe wadau waliobahatika kupata nafasi ya kushiriki katika kongamano hili kushiriki kikamilifu ili watakaporudi katika vituo vyao vya kazi waendelee kutumia maarifa na ujuzi waliopata katika kuboresha kazi zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tumekubaliana na taasisi zote zinazofanya kazi katika eneo hili kuweka jicho la kipekee katika kundi la watu wenye ulemavu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi na wanasayansi walioko hapa tunakushukuru sana, tumepata bilioni 6.1 kwa ajili ya utafiti huo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanasayansi walioko hapa wanatamani na wanapenda siku moja wasiwe watumiaji na wanunuaji tu wa sayansi tiba, na wao wawe siku moja ni sehemu ya wazalisha sayansi tiba ndani ya nchi yao.
Kongamano hili ni moja ya matukio makubwa ambayo yameandaliwa na tume Kwa mwaka huu, kama ambavyo nilitangulia kueleza hapo awali, pamoja na matukio mengine, lengo la kongamano hili ni pamoja na yafuatayo. Moja, linawaleta wadau kwa pamoja, kwa maana ya watunga sera, wanasayansi, watafiti, watekelezaji wa afua za VVU na ukimwi, wadau wa maendeleo, wanufaika wa afua za ukimwi na VVU na jamii kwa ujumla, ili kwa pamoja tukae pamoja kutafakari na kufanya tathmini ya namna bora ya utekelezaji wa afua za ukimwi na ukimwi unavyoendelea.
Hii ni fursa kwa wadau kama ambavyo imeelezwa na mkuu wangu, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, yale ambayo ameyazungumza kwamba makusudi ya kuwepo kwetu hapa. Kwa hiyo ni kwa kifupi tu ni nafasi ambayo tutaweza kutafakari kwa pamoja, na baada ya hapo tujipange kwa mikakati, tuone ni mikakati gani itatusaidia kwenda huko tunakoelekea, na hasa tunapoelekea malengo ya kidunia ya kukomesha virusi vya ukimwi na kuhakikisha kwamba tuna zero infection, zero ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi ifikapo mwaka 2030, tuna zero ya unyanyapaa kwa waviu, tuna zero ya vifo vinavyotokana na ukimwi.
PEPFAR ingependa kutambua hatua zilizopigwa na serikali ya Tanzania hadi sasa katika kukabiliana na virusi vya ukimwi na ukimwi kitaifa. Tunawashukuru kwa dhamira ya dhati kufikia malengo ya 95 95 95. Asanteni sana kwa kuendelea kutumia sera zilizoonyesha mafanikio katika kuhakikisha watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanatumia dawa, wana ufuasi mzuri katika matumizi ya dawa hizo na wanaendelea kudumu katika huduma za matunzo.